Oi.
Haiwezekani wewe.
Jumatano washikaji zetu waga tunaiweka mikononi kwa biashara na tuna verify kuhusiana na biashara.
Ndio.
Mimi wakati nazunguka zunguka kwenye harakati zangu kila siku ninavyozungukaga, waga na cheki fursa. Bonda, ulishawahi kuzungumza pia hapa hapa kwenye Big Fuse kwamba mara nyingi waga unazungumza pia kuhusiana na kutazama fursa za kibiashara zaidi.
Yes.
Yaani watu wana matatizo, hayo matatizo wewe unafanya yanakuwa fursa na unapiga mkwanja wako.
Fursa. Yeah.
Ndio biashara ilivyo hivyo.
Ndio, tatua matatizo.
Yaani kwenye tatua matatizo.
Yaani sisi tuna shida ya maji, wewe unatuleteaje bia?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Sisi tuna shida ya maji, tuletee maji.
Babu.
Sasa bwana, kwenye kupita pita kwangu kuna hawa watu ambao wana flame barabarani. Sijui ushaelewa.
Ndio.
Na unaona kabisa hizi flame barabarani, mfano nakupa mfano mzuri. Ukiwa unapita kama unatokea Wajenzi kuja Royal, hapa pembeni kuna flame nyingi sana na zingine zinaendelea kujengwa.
Yes.
Lakini watu walikuwa hawana mazoea ya kujua kama pale kuna flame. Wanaona lakini mazoea, yani sio rahisi kama mtu ambavyo akitoka hapa akaenda Sango akutana na flame, anajua kabisa hapa anaenda Sango na kutana na bidhaa fulani, si ndio?
Yes.
Hapa naenda labda barabara ya 6, nikipaki gari yangu kuna flame natafuta simu. Lakini hizi flame ambazo ziko barabarani, nazungumzia hizi flame ambazo watu wanapita na magari yao labda kurudi majumbani Kisasa, wanarudi Meriwa, wanarudi sehemu tofauti tofauti, wanakuwa wameshapata mahitaji yao mjini. Lakini kwenye hizi flame sasa hawajui kama kuna mahitaji ambayo wao wangeacha kuyapata mjini, ila kupitia kwenye hizi flame wangeyapata. Sasa kwenye hizi flame wakati mimi nimefikiria sana na ndo naenda kuwa verify watu wenye hizi flame wakifanya hivi vitu watakuwa wana wateja wale ambao walikuwa wanapita barabarani na sio kusimama kwenye flame zao.
Wewe sasa. Aha, kwa hiyo KP inawahusu wafanyabiashara wenye flemu mpya wote.
Wakifanya wenye flame mpya wote barabarani, sijui ushaelewa, na wa verify na wapa kodi wafanye hivi vitu ili waweze kupata wale wateja ambao wanarudi majumbani na walikuwa hawawezi kusimama kwenye flame zao kuulizia bidhaa.
Yes. Aha, okay. Okay.
Wafanye nini? Cha kwanza, karibisha biashara ndogo ndogo. Karibisha biashara ndogo ndogo mbele ya duka lako. Sijui ushaelewa.
KP, ngoja kwanza. Ngoja kidogo.
Sijui unanielewa bwana?
Ngoja kwanza KP.
Aha.
Hizi mambo kuna kipindi zilileta shida pale one way pale.
Aha.
Hiyo sasa nimetolea mfano na sio tu one way, kwenye sehemu nyingi sana kwenye biashara. Wakati mwingine unakuta biashara hizi ndogo ndogo ambazo tunataka tukaribishe nje ya maduka yetu, kuna muda zinataka kufanana na biashara ambazo mimi ziko ndani.
Mhm.
Maana yake mteja wakati mwingine anamaliza shughuli zake pale pale nje, afu anapita zake hivi.
Anaishia nje. Lakini pia mimi hapo naomba niongezee a point kwenye hiyo issue yako KP.
Asante.
Kuweka biashara nyingine ndogo nje haimaanishi kwamba wewe usiuze kitu chako.
Ndani.
Yaani pale pale nje. Unaweza ukamchukua mtu then yeye akakaa pale nje. Let's say ni duka labda ambalo linauza, lina perfume, lina vipodozi na nini na nini. Yaani unajua maduka haya ya vipodozi yanakuwa na mazaga kibao, Kuna sabuni, kuna sijui vitu gani.
Yes.
Sasa ambacho mtu anaweza akakifanya kizuri zaidi, toa zile bidhaa weka nje, tengeneza tu kama hata vimeza meza fulani tu pembezoni mwa mlango, pembe ya mlango wa sehemu ya kulia na kushoto.
Nakushoto.
Weka hizo sabuni, weka sijui brush, sijui ni nini, madodoki yale ya kuogea, yani vitu kama hivyo viweke. Alafu mweke mtu pale nje asimamie pale. Hii inakupa urahisi wa mtu ambaye anapita kuona kilichopo ndani ya duka lako.
Ndani.
Kwa sababu kama ataangalia pale nje anajua kabisa ameona sabuni, kumbe humu ndani naweza nikapata shower gel pia.
Okay.
Kama ana sabuni hii ya aina fulani ambayo ni zile medicated soap, basi hawa shower gel hawakosi, au dawa ya meno hawakosi, au kifaa chote cha kuogea hawakosi. Kwa kuweka vitu nje haimaanishi kwamba umweke mtu mwingine. Unaweza ukatoa ni vyako, lakini pia